Wapendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024, ikiwa ni Ijumaa ya juma la 18 katika kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nahumu sura ya 2 aya ya kwanza. Nirudie somo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nahumu sura ya 2 aya ya kwanza na sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 6 hadi ya 7. Na Injili ni kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi 28. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu siku ya leo linatuletea dhana msingi kwamba katika maisha ya ufuasi changamoto haziepukiki, na ni kupitia kuzikabili changamoto hizi ndipo tunapoweza kupata tuzo au utukufu katika maisha yetu yajayo. Katika Injili ya leo, dhana msingi inayoelezwa na Kristo inayoletwa ni wito wa Kristo Yesu anaowataka wanafunzi wake kumfuata. Anawaalika akiwaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kutokana na mwaliko huu, tutafakari na kujifunza mambo yafuatayo. Mosi, gharama ya kuwa mfuasi wa Kristo. Kujikana mwenyewe haimaanishi kujichukia, bali kujikana mwenyewe inamaanisha kuyapa nafasi mapenzi ya Mungu katika maisha yetu kuliko matamanio na vionjo vyetu wenyewe. Na hii inaelezwa vizuri katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano itwayo Furaha na Matumaini, yani Gaudium et Spes namba 31, inayosema uhuru wa kweli wa mwanadamu upo katika kuchagua na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kuuchukua msalaba inamaanisha kuzikabili changamoto zote zinazokuja na ufuasi wetu kwa Kristo. Tunasoma mkusanyiko wa sheria kanoni namba 209 ibara ya kwanza. Changamoto hizi zinaweza kuwa za nje kama vile kuteswa na hata kufa, kama tunavyosoma maisha ya watakatifu wengi ambao walitolea maisha yao kwa ajili ya kumfuasa Kristo. Changamoto hizi pia zinaweza kuwa changamoto za ndani kama vile mahangaiko ya kupambana na vilema vyetu mbalimbali kama vile tamaa mbaya, uchoyo, hasira na vilema vingine vingi. Jambo la pili, kutembea katika nyayo za Kristo. Mateso katika Biblia siyo jambo geni. Safari ya Waisraeli kutoka Misri yote imejawa na mahangaiko na changamoto mbalimbali.
kama tunavyosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 hadi sura ya 15. Mateso haya tunayaona hata katika safari yetu ya ukombozi, ambapo ukombozi wetu umepatikana kwa njia ya mateso, yaani kuteswa, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 27. Kwa hivyo tunaona ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani, mateso na changamoto mbalimbali haziepukiki. Hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Lumen Gentium, Mwanga kwa Mataifa namba 41, inatukumbusha kwamba mateso ya Kristo hayakuwa mwisho wa kila kitu, bali mateso haya yalikuwa ni njia ya ukombozi wetu. Hivyo hata sisi mateso na changamoto tunazopitia leo sio kwamba zitadumu milele au ndio mwisho wa maisha yetu, lakini changamoto hizi tukizipokea kwa imani zinaweza kuwa msaada mkubwa katika makuzi yetu ya kiroho na pia kutujengea uhusiano wa ndani kabisa na Mungu. Wito wa kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba na kumfuata Kristo unaweza kuonekana hauna maana katika ulimwengu wa leo ambao umejaa mawazo mbalimbali juu ya kuzipokea changamoto katika maisha yetu ya ulimwengu huu. Lakini tukiwatazama watakatifu wengi hata wa hivi karibuni, ni katika kuzikabili changamoto walizokutana nazo kwa imani ndio wamepokea taji hiyo ya ushindi. Kwa hiyo kuyakataa mateso au changamoto zinazoshindana na imani yetu, tunaipoteza fursa ya kuwa kwenye uhusiano wa karibu na Mungu, ya kuwa katika uhusiano wa karibu na Mungu. Mtume Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 10 anatueleza kwamba ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Watakatifu hawa walielewa kwamba kuyapokea mateso huku ukiwa umeungana na Kristo ni njia ya kuelekea utakatifu. Jambo la tatu na la mwisho, kumfuasa Kristo katika ulimwengu wa leo. Tujiulize swali. Je, katika ulimwengu wetu wa leo sisi wa Kristo tunawezaje kuishi wito huu wa Kristo wa kujikana mwenyewe na kumfuasa? Majibu ya swali hili yapo katika kuyafuata na kuyaishi mafundisho ya Kristo mwenyewe ambayo amelikabidhi kanisa kuendeleza kazi ya kufundisha na kuwakomboa watu. Baadhi ya mafundisho hayo ni kama ifuatavyo. 1. Kuishi maisha ya huduma kama inavyoonyeshwa katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Furaha na Matumaini, Gaudium et Spes namba 24. Tunaitwa kuwasaidia wengine, hasa wahitaji. Hii inaweza kuwa kwa kupitia matendo ya huruma, kujitolea, lakini pia kuonyesha utu wema kwa wale wanaotuzunguka. Jambo la pili, kipaumbele katika sala na tafakari. Sala za mara kwa mara zinaimarisha uhusiano wetu na Mungu na pia zinatufanya tuyatambue mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kulitafakari neno la Mungu kunatufanya tuelewe zaidi mpango wa Mungu katika maisha yetu. Na jambo la mwisho, kuishi maisha maadilifu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1773 inatukumbusha kuwa kumfuasa Kristo inahitaji pia kuzishika na kuishi sheria za Mungu zinazohusu maadili. Kwa mfano, kujizuia vishawishi, kusamehe na pia kutafuta utakatifu katika nyanja zote za maisha. Kwa kuhitimisha, kumfuasa Kristo sio kuzikabili changamoto na mateso tu, bali changamoto hizi na mateso yanapata maana pale ambapo yanaunganishwa na imani. Kwa kuyapa kipaumbele mapenzi ya Mungu, kuishi maisha ya huduma na kubaki waaminifu wakati wa majaribu, ndipo tunapoweza kuyaona mabadiliko makubwa katika imani yetu. Mabadiliko haya kama inavyoelezwa kwenye hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano itwayo Mwanga wa Mataifa namba 40, ndiyo kushiriki katika kazi na shughuli ya ukombozi hapa duniani. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Yohana Makoye Makonge kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.